Ukaguzi huu unafuatia kutokana na taarifa mbalimbali za ukiukwaji wa sheria katika kuendesha biashara ya dawa, chakula pamoja na vipodozi, ambapo wanakutana na kiwanda bubu.
Sijui waga analeta naweka mimi, yani mengine sijui.
Kwa hiyo alikuwa anahifadhi hapa au alikuwa anatengenezea hapa?
Atengenezi, anahifadhi.
Kuna dawa nyingine hii hapa, anasema ni Nystatin, ameipa jina la Nistago. Ndani ukifungua kilichomo ndani ya hii Nystatin unakuta kwamba ni dawa inayofanana sawa sawa na multivitamin ambayo ipo kwenye kopo hili hapa. Kwa hiyo unajikuta kwamba multivitamin hii imepakiwa katika makopo manne tofauti.
Bidhaa zenye thamani ya zaidi ya milioni 147 zinazokinzana na sheria zimekamatwa.
Kinachoonekana ni shehena ya chumvi kilo tani 25,000 ambazo zimekamatwa zikishushwa kutoka kwenye lori hili kutoka Pangani mkoani Tanga, na zingine tukafanya ukaguzi pale kwenye sehemu ya Katoro kwenye maduka na tukakamata tukaongezea hapa, ndo zote tumeleta kuja kuteketeza mahali hapa.
Kutofanyika kwa ukaguzi kutoka kwa watumishi idara ya afya imechangia kuzagaa kwa bidhaa feki.
Kwanza kuna kitu ambacho pia tumekibaini kwamba baadhi ya wakaguzi katika halmashauri pindi tunapofika TFDA wamekuwa ni chanzo cha kuvujisha siri za ukaguzi. Na ni kweli siku tunafanya ukaguzi, wenzangu kutoka hapa mkoani walifika maduka yote ya Buseresere yamefungwa. Hata yale ambayo yalifunguliwa it was just kama vile wanatuenjoy tu, kwa sababu vitu tulivyokuwa tunavitafuta kwenye maduka tukuvipata. Lakini ni bahati mbaya sana, huyo mtu alikuwepo kwenye msafara wa ukaguzi.
Mamlaka imetoa wito kwa wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kusimamia watumishi walio chini yao katika idara ya afya kuhakikisha wanafanya shughuli za udhibiti kwa lengo la kuokoa maisha ya Watanzania.